Wasalamu alayhi alikuwa nyumbani kwake, ameamka katika usingizi nyumbani kwake, katika pale akaenda Mtume kwanza akatawadha, kisha akaenda msikitini, Masjid Nabawi, msikiti wa Madina. Akaenda akawasalisha watu, naye pia Mtume alisali. Mtume akarudi nyumbani kwake. Alivyorudi nyumbani kwake akakuta mzigo au zawadi. Mtu katoa zawadi mbaya hiyo, hatari sana. Mzigo huo hatari sana, uko mbele ya mlango wa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Mzigo huo Mtume akaona magogo yako pale mbele ya mlango wa Mtume. Sio, mnanielewa eh? Na yule bwana kaachia magogo yale si ya mchezo. Si jamaa alikula nini yule? Maka mzigo alioachia pale si mchezo. Mtume kafika pale kaukuta ule mzigo, akasema subhanallah. Mtume akaingia ndani kwake, akachukua kizoleo, akaenda akazoa, akatupa. Siku ya ngapi? Ya ngapi hiyo? Ya ngapi? Siku ya pili. Mtume anatoka pale nyumbani kwake, kaenda msikitini, kaenda kusali sala subuhi, karudi kama kawaida, mzigo uko pale pale unasubiri kuzolewa. Mtume akaingia ndani, akachukua kizoleo, akazoa, akatupa. Siku ya ngapi? Ya ngapi? Ya pili. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi akazoa, akatupa. Siku ya tatu Mtume anaenda swali sala subuhi, anarudi. Akirudi kama kawaida, siku ya tatu Mtume kazoa akatupa. Ya nne Mtume kaenda kusali swala subuhi, karudi kuangalia pale mlangoni kwake hamna kitu. Mtume hivi akajiuliza Mtume, ile neema yangu ile kila siku naikuta neema hapa kila siku, iko wapi ile neema ile? Jamaa, mbona hajaniletea neema yangu wakati nishazoea tu kila siku neema naikuta hapa, mzigo naukuta. Vipi, mbona leo sijaikuta? Sasa wewe ule mzigo Mtume anaipa neema, wewe unaweza hivyo? Subutu. Siku ya kwanza unakuta mzigo, unavumilia, sema kawaida. Siku ya pili unavumilia, siku ya tatu kaa subutu kama utavumilia. Kwanza utatangaza kijiji kizima kama hili Nyamisati. Jamani, msincheke mimi nikisema Nyamasati. Msincheke. Kwa mfano labda akatangaza sehemu yote, akasema jamani, yule ambaye lazima utasema, utatangaza, anatoa mzigo wake hapa, nikimkuta siku namfukuza na panga. Hatari. Sasa Mtume hakufanya hivyo. Ndo kwanza ungekuwa wewe hapo, siku ya nne haujaukuta, utasema da, Afadhali leo sijaukuta, make jamaa alikuwa ananisumbua yule, kila siku tunazoana zoa vipi? Ungekuwa wewe sasa. Mtume yeye alikuwa analalamika kwa nini hajaukuta, ila wewe ungekuwa wewe ungelalamika, ungesema ya kwamba bora nisiukute. Mtume wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, haongei kwa matamanio yake isipokuwa ni ufunuo, isipokuwa ni wahai kutoka kwa nani? Kutoka kwa Allah. Anachokiongea Mtume kinatoka kwa Allah. Mtume akafahamishwa na Allah. Allah akamwambia Mtume, wewe Mtume wa Allah, yule jamaa anayeachia mzigo hapo, huyo bwana yupo sehemu fulani, ni nyumba fulani, ni mtu fulani. Mtume akapata habari, kumbe ndio hivyo. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi akatoka pale nyumbani kwake akaenda mpaka kwenye nyumba ya yule mtu. Alipofika kwenye ile nyumba akabisha hodi, wakaitikia wakamwambia, pita bwana. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi akapita. Mtume alipopita, mara akamkuta jamaa aliyekuwa anaachia mzigo mbele ya mlango wake yuko kitandani, ohoi, amelala anaumwa hoi. Yule bwana aliyekuwa anaachia mzigo mbele ya mlango wa Mtume anaumwa. Mtume akamuuliza, bwana, vipi kule nyumbani kwangu? Maana mimi nilikuwa na kila siku unanipa neema pale, unaniachilia neema pale, kila siku unaachia neema, siku tatu umenipa neema pale, leo siku ya nne, mbona neema yangu sijaiona? Kwa nini? Semeni la ilaha illa Allah. Leo nini, mbona sioni neema yangu? Akamwambia jamaa alivyokuwa na jeuri, jamaa mwenyewe si Muislamu, alivyokuwa na jeuri akamwambia, mimi sijakuletea ile neema kwa sababu. Sababu nini? Kwa sababu ninaumwa. Kama ningekuwa siumwi ningeendelea kukuachia mzigo. Akaongea kwa kejeli. Sasa yeye kamfanyia kiburi Mtume, Mtume akamfanyia wema. Hapo tunajifunza kwamba mtu akikufanyia ubaya, wewe mfanyie nini? Mfanyie nini? Mfanyie nini? Mfanyie wema. Si mnanielewa vizuri hapo? Semeni la ilaha illa Allah. Semeni tena la ilaha illa Allah. Inatakiwa tuamini ya kwamba Mtume salawatullahi wasalamu alayhi akawaambia ndugu zake, leteni maji, leteni maji. Wakampelekea Mtume maji. Mtume akachukua yale maji akayasomea Suratul Fatiha, akayasomea yale maji Suratul Fatiha moja tu. Akamwambia mgonjwa, kunywa maji yale. Mgonjwa akanywa maji yale yote. Alivyokunywa maji tu, jamaa pale pale akainuka kujiona, niko fresh bwana. Alipoona yuko fresh, yuko vizuri, kapona, akatoa shahada akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akatoa shahada. Kwa nini? Alijifikiria yeye kamfanyia ubaya Mtume, ila Mtume hakumrudishia kumfanyia ubaya, bali alimrudishia kumfanyia nini?
Wema.
Lakini aliomba dua kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Na sisi tumekuja na itafanyika dua ya kwa uwezo wake, la ilaha wa billahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.